Leo nitakuletea dalili za kimya kimya ambazo sasa wengi wakiwa nazo huwa wanazidharau, lakini pia hawajue kwamba hizo ni dalili za vidonda vya tumbo. Dalili namba moja, tunasema kuhisi tumbo lako linakuwa la joto joto, yaani unahisi tumbo lako linakuwa la joto joto, ni vidonda vya tumbo. Tumbo lako linawaka moto kidogo kidogo, nakuta leo linawaka, siku 2 haliwaki, baadaye hakuna shida. Hiyo ni dalili ya vidonda vya tumbo. Lakini pia gesi na kiungulia, mara nyingi baada ya kula vyakula fulani fulani unahisi gesi, baada ya kula vyakula fulani fulani unahisi kiungulia. Hizo ni dalili ya kimya za vidonda vya tumbo ambazo sasa wengi huwa wazingatii. Lakini pia kuhisi tumbo lako limejaa, yaani muda wote unahisi tumbo lako limejaa mpaka pengine kujigeuza inakuwa changamoto, dalili ya vidonda vya tumbo. Lakini kama pia upati choo vizuri, na pia ukipata choo unapata choo kama cha tope tope, chepesi chepesi, ni dalili nyingine mojawapo inayoonyesha kwamba wewe una changamoto ya vidonda vya tumbo. Hizo ni dalili za kimya kimya. Dalili nyingine ambayo wengi huwa waizingatii ni pale mapigo ya moyo kwenda mbio. Mapigo ya moyo yanapokwenda mbio ni dalili mojawapo kwamba vidonda vya tumbo na acid reflux imeanza kukumbua. Wengi wanapima pressure na wanakuta hawana pressure. Dalili nyingine ni kuhisi kuchanganyikiwa, unahisi kuchanganyikiwa, una wasiwasi, mawazo ni changamoto nyingine. Lakini pia unapochelewa kula unapata maumivu makali ya tumbo. Lakini pia kama utakuwa tuambia hapo chini ni dalili ipi.